PongolyyBusiness, smart business tips.
Kuna bidhaa vingi tu vya kuuza pale saluni kwa ajili ya kuongeza mtaji na kuinua mapato ya mwezi. Hivyo nitakuelekeza vitu kama sita kwa ajili ya kuuza ndani ya saluni. Bidhaa za kutunza nywele kama vile shampoo, condition. Hii itakusaidia kung'arisha nywele na kufanya nywele kutunzika. Lakini pia kuwa na oili za nywele kama vile coconut oil pamoja na castor oil. Kitu kingine ambacho unaweza ukaiuza pale saluni ni kwamba vifaa vya kuchania nywele kama vile brush, combs mbalimbali. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza curl za nywele. Lakini pia kuna spray kwa ajili ya kutunza nywele. Kuna hair dries. Hizi dry unaweza ukakodisha hata kwa watu. Mtu anahitaji kwa muda basi akurudishie kiasi fulani. Kwa hiyo hii hapa ni kwa ajili ya kutengeneza nywele. Bidhaa zingine ni bidhaa za makeup. Kufanya foundation, lipsticks, lakini eyeshadows, makeup brushes na sponges, makeup removers na cleaners. Kwa hiyo hizi zote unaweza ukawa unaviuza pale. Kwa sababu mtu mwingine anaweza asije saluni. Kuna makeup ile tunasema ni simple makeup ambayo mtu anaweza kuifanya nyumbani. Anaweza kanunua zile makeups pale, basi akiwa kwake pale anajitengeneza tengeneza kidogo, anawahi kwenye shughuli. Kwa hiyo sio lazima afike saluni, anaweza kafanya a simple makeup kwenye nyumba yake. Namba 4 ni bidhaa za kutunza ngozi. Kwa mfano, kuna cream za uso, kuna body lotion, kuna scrub, sunscreens. Hizi zote zinakusaidia wewe kwa ajili ya kutunza nini? Ngozi. Kwa hiyo unaweza ukawauzia wateja wako, unaweza ukawauzia wale wanaokuja. Hii itawasaidia wao kwa ajili ya kutunza ngozi. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukakiuza pale kwenye saluni, tunasema ni nail care products. Hizi ni kwa ajili, kwa mfano nail polish zenye rangi tofauti tofauti. Hii ni kwa ajili, ni laksi za kucha. Kuna nail file, cuticle oil. Hizi hapa ni kwa ajili ya kuondoa ulitengeneza kucha, sasa unataka kuisafisha. Basi hizi zipo ambazo tunasema ni polish removers. Hii ni kwa ajili ya kuondoa ile polish ambayo ilishawekwa kwenye, hutaki tena ile rangi kwenye kucha, basi unataka kuiondoa, basi pale unatoa huduma hiyo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaweza kujifanyia nyumbani au asifike saluni kwa sababu anaumwa, lakini anataka atengeneze kucha, basi anaweza akanunua hivyo ile kwa ajili ya kujifanyia nyumbani. Lakini kuna kucha ambazo tunasema ni artificial nails. Hizi hapa ni tunasema kucha bandia. Unaweza ukawa unauza pale, mtu ananunua unamwekea. Mtu ananunua unamwekea. Au mwenyewe ananunua, kuna sehemu ambayo anaweza kwenda kujiwekea akaenda kuwekewa. Kwa hiyo hizo hapo ni vifaa ambavyo ni muhimu sana uko unaviuza pale kwa ajili ya kujiongezea mtaji, kuliko kukaa tu na kusubiria mteja. Kwa siku inawezekana usipate wateja. Kuna siku unapata wateja wengi, kuna siku hupati. Sasa ile siku ufanye nini? Uuze vitu pale. Ya sita tunasema kwamba kuna accessories za nywele. Accessories ni mahitaji fulani ya nywele ambayo tunasema ni kama vile wigi, hair bands, kuna clips, kuna headbands, kuna kofia. Hizi zote tunasema kuna hair jewelry, maana nakshi nakshi za nywele ambazo kwa ajili ya kushikiliza nywele, kwa ajili ya kufanyaje. Kwa hiyo hizi tunasema ni accessories za nywele kwa sababu ni mahitaji fulani ya kusupport nywele. Kuna vitu vingi tunasema kwamba vinakshi nakshi za kwa ajili ya nywele. Vitu vingine ambavyo unaweza kuviuza pale saluni ni kwamba vifaa vidogo vidogo vya matunzo. Kuna vioo ambao nasema vioo vya mikononi hivi ambao mtu anaweza kuzishikilia. Lakini pia kuna taulo ndogo ndogo zile za mtu anajifuta, au hata unaweza pia ukauza nani, ukauza hizi hapa handkerchief hizi za kujifuta za nini. Mtu anaweza kama amesahau kwake. Sasa badala ya kwenda dukani kule mbali kwenda kununua, wewe zining'inize pale, mtu anunue, anakupa hela. Kwa hiyo ni vifaa fulani ambavyo sio vikubwa na sio vingi, lakini unaweza ukawa unapata 200, 500, 1000 na ukajiongezea mtaji au ukapata hela kwa ajili ya mahitaji mengine. Na faida ya kuuzauza hivi vitu ni kwamba inakuza mapato ya saluni yako kwa njia rahisi.
Kuliko kuhangaika kuwatembezea. Akifika pale anaweza kaona kanunua. Lakini pia wateja wanapenda kununua bidhaa wanazozitumia saluni ili watunze nywele zao nyumbani. Mtu kununua kofia pale, Mtu kununua kucha za bandia pale, wigi. Yaani wanapenda sana kwamba nikienda ile saluni napata karibia kila kitu. Lakini pia inakufanya uwe tofauti na saluni zingine. Saluni zingine mtu akifika tu, yeye ni kusukwa tu. Yaani wigi kule, nywele kule. Kwa akitaka kila kitu ni mpaka atume au yeye mwenyewe anyanyuka aende. Ule kuona mteja amesukwa nusu, rasta zimeisha, ananyanyuka hapa anaenda kule. Lakini wewe ukiwa unaviuza pale, inakurahisishia wewe na inamrahisisha pia mteja kuliko.